Kukosea mwanadamu ni tabia yake. Ningewaomba waliokosea wasione tabu kuomba radhi, na wale waliokosea tusiwalaani. Hata dada yetu Mange Kimambi tusimlaani. Inawezekana anachokifanya anakijua au anachokifanya hakijui, kwa sababu yeye na watoto wake wote wapo Ulaya. Anapotusukuma sisi kuingia tukapambane na serikali, tunakwenda kuumia sisi na vizazi vyetu, yeye kanusurika. Kuna haja ya kumsaidia, kumuelimisha ajue kosa lake. Tusimtukane Mange Kimambi na wenzake, tusiwashambulie, wafahamishwe. Hata kama wanadai baadhi ya watu kwamba ule ni mradi, ule ni mradi, watu wanafanya haya, yakitokea pesa zinapatikana, lakini tutumie lugha za kuwafahamisha watu badala ya kuwatukana na kuwalaani, sio sawa. Lakini pili, katika hitimisho langu, niombe serikali basi, Kiswahili kile kile kinachosemwa na wahenga, mtoto akikunyia kiganjani huwezi kukata.